Sisi kama madaktari bingwa tumekaa na kupanga ili kuweza kusaidia wananchi wetu wa Kisarawe katika kupata huduma za kibingwa katika hospitali yetu ya wilaya ya Kisarawe ambazo tutazitoa kama camp, kambi, ili tuweze kutoa hizi huduma kwa wananchi bure. Kwa maana kwamba kumuona daktari bingwa tunatoa ofa kwamba atatuona bure ili kuweza kuwachunguza afya yao wakina mama hawa katika upande wa kansa ya kizazi, kansa ya matiti, na vile vile tutafanya uchunguzi wa vipimo kuona wakina mama ambao matatizo ya kutopata watoto. Kumuona daktari bingwa ni bure kwa siku hiyo, na vipimo unalipa nusu bei ili tuweze kuchunguza tuone una shida gani. Hapa katika kliniki zetu ambazo tunafanya kama madaktari bingwa ni kwamba kwanza tuna kliniki ya madaktari bingwa ambayo tunafanya siku ya Jumatano na Alhamisi, siku mbili kwa wiki. Na katika kliniki yetu sisi tunapata kesi mbalimbali. Tunapata kesi ya wakina mama na mauvimbe, wakina mama wana matatizo ya pelvic inflammatory disease, infection kwenye via ya uzazi. Na vile vile tunakuta kina mama vile vile ni wagumba, yani hawa wanashindwa kubeba ujauzito kwa zaidi ya miaka 2. Na wengine wanahitaji, wametafuta miaka 10, miaka 5 hawajapata ujauzito. Kwa hiyo sisi tukija hapa tunafanyia screening kuwapima yeye na mwenza wake. Tukiona kuna shida tunaondosha shida, alafu na vile vile tunaweza kusaidia ili waweze kupata tiba ya kuweza kuwasaidia kupata watoto. Jambo hili la kuwa mgumba na kuja kufanikiwa tulishajaribu, tushalifanya sana na watu wamefanikiwa. Kuna watu sasa hivi wana watoto kupitia ugumba wao waliokuwa nao, na ni kigezo maalum kwamba huduma zetu ziko bora, kwa sababu mtu anakuja na mtoto na kupa history miaka 5 nilikuwa nazunguka, miaka 6 nilikuwa nazunguka, lakini bado uchunguzi na kuona tatizo liko wapi na kuondoa tatizo baadaye na kuweza kuwasaidia kupata mimba. Hilo tulishapata ushahidi kwamba watu wameshafanikiwa. Ili tunaleta tuendeleze zaidi, watu wajue tatizo hilo tunao Kisarawe, tunachoshirikia sisi madaktari bingwa ili kuweza kusaidia kina mama ambao wana ugumba na wale ambao wana infection ambayo wanakuambia anatibiwa UTI, UTI, TB, kumbe ni infection mbali na UTI. Mtu ana pelvic inflammatory disease, ana bacterial infection kwenye via uzazi, anasema nina UTI, ananunua dawa anakunywa miezi 4 mitatu, anakuja tatizo hilo. Lakini sikufanya mtu kugundua na masharti ya kutiba hii pelvic inflammatory disease, changamoto ni kwamba watu wengi sana kwa wanatibiwa peke yao. Kama kija mama anatibiwa peke yake tu, baba anaachwa. Sasa sisi tunawashirikisha wote katika tiba, kwamba wote kama kuna tatizo la pelvic inflammatory disease, matibabu ni kwa wenza wote wawili. Kwa hiyo tunafanya hilo na wanafanikiwa, na baadaye tunaenda zoezi la kupambana kuweza kupata mtoto. Tunawapa dawa za kuweza kupepusha mayai baada ya kuona hana shida, tuna time mzunguko wake, tunampa dawa na mwisho kubeba watu wengi mimba na watoto sasa hivi wengine wanategemea kuanza nursery. Kwa hiyo jambo hilo tumefanikisha. Jingine katika operation tunazofanya hapa ni operation za aina nyingi. Kwanza kabisa tunafanya operation ya kutoa nyumba nzima uzazi unaita TH, na vile vile tunafanya kutoa uvimbe peke yake wanaita myomectomy. Na magonjwa mengine tunafanya operation ambayo tunafanya hapa kuna cystocele, anterior cystocele wanaita cystocele. Cystocele ni mfuko wa nyumba uzazi inashuka na kibofu cha mkojo. Kwa hiyo mtu anakuja anasema kuna kitu kinachungulia, ukipima unaona kama ni kibofu cha mkojo ambacho kimeshuka chini, wanaita cystocele. Sisi tunafanyia hapo anterior colporrhaphy, tunarudisha kile, au posterior colporrhaphy tunarudisha kutokana na tatizo alikuwa nao na wanafanikiwa. Wengine wanakuja na uterine prolapse, nyumba kabisa imekuwa chini inatokea kwenye vagina, ile unaita uterine prolapse, na vile vile tunawasaidia kufanya katika hizo operation ambazo tumeona. Ile uterine prolapse kuna operation aina mbili. Kuna transvaginal, tunatoa uvimbe kupitia chini au tunapitia kwenye tumbo kutokana na hali ya mama. Kama ni prolapse haina mayoma tunatoa kwa chini, wanaita transvaginal hysterectomy. Kama una uvimbe una mayoma na kule kuna uterine prolapse, tunajua kama kwa chini tutakuwa tabu mayoma kutoka, tunafungua tumbo kwa juu, tunautolea kwa juu. Kwa hiyo tunafanya TAH kama kutoa nyumba uzazi yote ambayo itakuwa na shida, myomectomy tutoa uvimbe peke yake kama utakuwa na shida peke yake, na vile vile tunafanya matatizo yote ambayo kama kuna infections, na vile vile tunasaidia katika ugumba waweze kupata watoto. Na watu ambao wanakuja kliniki ambao tumewasaidia kupitia ugumba wako zaidi ya tangu tumeanza mpaka sasa hizi wazee akina mama kama 30 35 hivi ambao walikuwa hawana watoto wakapata watoto. Na kuna wengine walikuwa na matatizo hayo ya uvimbe ambayo yanasumbua, tumeweza kutoa uvimbe ule na baadaye mama tuna subject kwenye kupata watoto unaweza kufanikiwa. Kwa hiyo tunawasaidia wakina mama, lakini tunaweka data tuone mpaka maana tunaweka kambi hapa Kisarawe na vile vile tuna mpango wa kambi vijijini.
Wagonjwa wafike kuanzia saa 2 asubuhi mpaka saa 10. Kutakuwa na afueni kwenye vipimo na uonaji wa daktari bingwa. Ndugu wananchi, karibuni sana katika hospitali yetu ya wilaya ya Kisarawe. Hapo zamani madaktari bingwa kuwepo hospitali ya wilaya ilikuwa kidogo changamoto, lakini kwa sasa tunashukuru kwamba Masomoni, tumerudi, tunaendelea na ufanyaji kazi hapa katika hospitali ya wilaya kwa level ya udaktari bingwa. Huduma zote zinazohusu uzazi wa kina mama, ugumba, wa matatizo ya uzazi kwa kina baba, yote yanafanyika hapa. Lakini labda mimi kwa leo nitaongelea swala sana kwamba wale majirani wa Kisarawe walioko karibu na Kisarawe, walioko vijijini, sasa hivi nitakao wajivune na watambe kidogo kwamba huduma imesogea karibu. Ule umbali walikuwa wanatembea zamani kwenda mbali kutafuta huduma ya inayohusu mambo ya uzazi, sasa hivi imesogea karibu. Na sasa hivi tumekaa chini tukatafakari, hivi karibuni kuanzia Jumatano, Alhamisi tutakuwa na huduma ya kibingwa kwa kina mama na kina baba. Tutachunguza saratani za matiti, saratani ya vizazi. Karibuni sana kina mama, karibuni sana ndugu wananchi katika hospitali yetu ya wilaya ya Kisarawe.
Napenda kuwakaribisha kina mama wote siku ya Jumatano katika hospitali yetu ambapo tutaenda kutoa huduma za kibingwa kwa kina mama wenye matatizo ya uzazi. Huduma zitakuwa ni bure, kwa tunawakaribisha sana. Zoezi hili litasaidia sana kina mama kupunguza umbali wa kwenda kutafuta huduma katika hospitali ambazo ziko mjini, na pia itasaidia pia kupunguza gharama, kwa sababu gharama zitakuwa ni za kawaida kabisa, na pia umbali utakuwa umepungua. Kwa hiyo tunasisitiza sana mkaribie hospitalini kwetu na mje kupata huduma kutoka kwa madaktari wetu ambao ni wamezalishwa na hospitali hapa hapa, waliweza kwenda kusoma na wamerudi sasa hivi na wanatoa huduma hizo katika hospitali yetu ya Kisarawe. Karibuni sana.